Na mkojo, na sasa amepona, amekuwa ofisa mkubwa. Mnataka Mungu gani? Eh? Haleluya. Kuna mwingine alikuwa anatoka huko juu, kumbe ni ukoo wetu, kumbe hapo ndio tumeoa. Janangu ameoa huko, kuja hapa na nywele kubwa, anampeleka kwa kinyozi, nampatia sabuni, ndio uoge, uoge. Sasa amepona. Eh? Siku moja walikuwa wanakuja kama siku wakati tulikuwa tunapika chai kubwa, akikunywa chai, hai basi, hai basi. Tutakula nini? Ampatia hata nini? Sasa ndio ulete nini? Skoti uende ukulie. Mungu akamjalia na akapona. Amen. Sasa hapa kukawa na mashindano, na wewe utakuwa na mashindano. Je, naweza kuona miujiza hii? Na kama kwetu hakujawahi kupatikana hata muujiza kama huu, nataka ukuwe wa kwanza kutendewa muujiza katika familia yenu. Haleluya. Mpendwa, lazima ukubaliane na neno la Mungu. Hapa anauliza mambo mengi sana. Katika ukoo wetu hakuna yeyote, katika familia yetu hakuna chochote, na sasa mimi nitafanyaje? Lakini Bwana anamwambia nini? Kama nilituma nabii kwenu, na kama nimetuma tena malaika amekuja kwako na akakwambia na akakuhakikishia, lichukue neno kwamba wewe ndio utakuwa wa kwanza kupata muujiza wako, lakini mpaka ufuate masharti. Haleluya. Twende hapo mbele. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe na utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Nitakuwa pamoja na wewe, utapiga shida katika jina la Yesu, utapiga umaskini katika jina la Yesu, utapiga madeni katika jina la Yesu, na utakuwa na kibali kikuu kwa ajili ya Mungu. Hapo chini nasema, naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke. Haleluya. Nasikia sasa Mungu ananena na mimi, ananena na wewe, ananena na mtu kwamba anamwambia sasa yule jamaa anazungumza na Mungu, anazungumza na malaika, anazungumza naye, anamwambia sasa, malaika, nimejua kabisa wewe ni wewe, lakini sitaki uondoke. Kama mwanadamu atasimamisha malaika wazungumze naye, ni muujiza gani ambayo Mungu hawezi kufanya? Haleluya, haleluya, haleluya! Nataka ujue kwamba saa hiyo malaika amekupatia kibali, anazungumza na mwanadamu kama wewe. Kwa hivyo anasema nini? Bwana akamtazama akasema, enenda kwa no. Akamwambia, Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama jamaa wachapo. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe na utawapiga Wamisri, shida zote zitaisha. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndio wewe unayesema nami. Nataka nijue wewe unayesema nami kweli ni Mungu, kweli ni malaika wa Mungu umetumwa kutoka juu. Akaambiwaje? Tafadhali usiondoke hapa hata nikuje nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja utakaporudi. Haleluya! Bwana anazungumza na mwanadamu, malaika wa Bwana anamwambia kama nimepata kibali. Mwanadamu ananyenyekea, anasema kama nimepata kibali, kama wewe ndio Mungu, wacha nitafute sadaka yangu nilete, wacha nitafute zawadi nijue kabisa ni wewe. Malaika wa Bwana anamwambiaje? Nenda, sitaondoka. Haleluya, haleluya! Bwana anasema hataondoka leo kwa mkutano huu kama bado hajabariki mtu. Haleluya! Mwanadamu anapata kibali mbele za Bwana na malaika anangoja, anangoja tu. Tunaona nini kilifanyika?
Kama mwanadamu amepata kibali, tafadhali usiondoke hapa, nikuje nitoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema nitangoja hata utakaporudi. Huyo ni malaika amejibu. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mkate isiyotiwa chachu na efa na unga, akaitia na nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mkate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba. Haleluya! Ukamwage huo mchuzi. Akafanya hivyo vile aliagizwa maagizo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ili ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani, kaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Haleluya! Kwa hivyo Bwana akatengeneza muujiza pale, na hapa Gideon analia kwamba nitakufa kwa sababu nimemwona Bwana.